KASACO TV, we make it happen.
Bana, hello, mambo vipi Tanzania? Ni Ushi Gang, Ushi Bwana Fashion at ATZ. Siku hizi wanaita Mr. Timberland, au sio? Ila sema nini? Tukisema kwamba Mr. Timberland ndio watu tunamaanisha au vipi? Watu tunazingatia sana miguu. Au sio? Ila sema nini? Ndani ya mjengo hii hapa, ndani ya headquarters za KASACO TV nimekuletea moja kati ya watu ambao ulikuwa umewamisi sana kwa muda mrefu. Lakini right now nimewaletea wakae karibu yako, ili mradi ujue nini nini na kwa nini imekuwa ipo hivi na kwa sababu gani ipo hivi. Na sio mwingine ni mwanangu sana, au vipi? Sam De Miles, au vipi? Lepandis. Eh bwana, mwanangu mambo vipi?
Original au nyama, ndugu yangu sana wa afya, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Uko poa? Mzima? Muda mrefu mwanangu hatuja meet au vipi?
Kitambo ndio kitambo sana, ofisi yetu hatuitembelei.
Au vipi? Hivi kwa nini mnakuwa mnakaa mbali na sisi mwanangu? Lazima tu tunakaa hata kwa ukaribu kidogo, ili mradi tu tunapeana connection, au unasemaje?
Ni kweli, maana nyinyi ndo mnatutoa, mnatupeleka mbali.
Kwa sababu ninachokiamini mimi ndugu yako ni kwamba bila connection huwezi ukatoboa, au unaamini vipi?
Umo umo bila connection mtu utoboi, si tu ya.
Au utoboe. Sasa kwa nini tunakaa katika umbali mkubwa sana mwanangu? Kwa hiyo lazima tu tunakaa karibu, ili mradi tu tunapeana zile connections. Unajua life ndo hii mwanangu, au unasemaje?
Ni kweli, unajua vitu ni vingi, vitu ni vingi, ndio maana inakuwa hivyo
Kuna baadhi ya watu ambao wamekumisi sana kwenye game ya muziki na wewe upo kimya sana.
ya.
Hivi una kipi cha kuambia watu kama na hao, kwa sababu wamekumisi sana kwenye game ya muziki na wewe upo kimya sana mpaka right now?
Mashabiki zangu kwanza huwa wanajiweka wazi na wanajua niliwaelekeza mwaka jana, mwaka mzima sijaachia kazi, la wanajua mwaka huu na mawe mengi, mwaka huu naachia sana kazi.
Ndio. Hivi ni kwa nini ulikuwa upo kimya sana tokea mwaka jana mpaka right now? Sababu zile za msingi zinazokufanya wewe Lepandis unakuwa upo kimya sana.
Sababu za nilivyokaa kimya mwaka jana, mambo ya familia, alafu kusafiri sana, mara da Bujumbura Uganda, mizunguko mingi.
Mambo ya familia.
Sasa kwenye kazi nakuwa na vile vitu muhimu, unaona, yeah.
Hivi unahisi kwamba mashabiki zako wamekumisi sana katika muda mrefu au vipi?
Ndio naulizwa sana, naulizwa wanasumbua kweli, alafu channel kule ana hivyo vipi huku unaona.
Kauliza sana. Huku vipi? Hivi goma lako la mwisho uliachia mpaka right now hujatoa ngoma nyingine ilikuwa ni ngoma ipi?
Ngoma yangu ya mwisho ni Ndutambe, nimefanya ina video kabisa, nimefanyia Bujumbura, nimemix Kirundi na Kiswahili.
Bujumbura.
Imesumbua sana kule hadi Buja FM kazi imefika. Yeah.
Hivi kwa nini video zako nyingi sana upendi kufanya kwa hapa nyumbani kwetu, unakwenda kuzifanya nje hapa?
Sisi sio kwamba hatutaki, hapana, ila tunapenda na tunazoeleka sana kufanya nje, hasa mimi au wale ile kampani yangu. Sio kwamba hatutaki kufanya nyumbani, hapana. Si kuna singeli yangu Koko nilifanyia hapa nyumbani, ila ukiona mazingira yalivyodesigniwa huwezi ukadhani, unaona, ila ni hapa hapa nyumbani, alafu location nimechanganya, unaona.
Na ndio maana baadhi ya watu wanataka kujua kwamba hivi kwa nini Lepandis anapenda sana kufanya video za nje na hapa nyumbani kwetu.
Sam ni mtu ambaye kwanza sina dharau ya eti ni dharau kufanya kazi nyumbani, hapana. Ila naangalia kitu bora, unaona, kitu bora fu angalia kwanza hii nyimbo inafaa nifanyie wapi, unaona.
Ndio.
Cause mimi ni mtu ambaye nikipata kile kidogo changu naangalia, cause mimi sina management. Ukiona haya ma video nini, video kalikali za mjini ni nguvu yangu mimi, unaona. Sina supporter, ya, sina supporter, hamna kabisa ya.
Nguvu yako. Hamna mtu nyuma ambaye anakupush. Kwa unapambana mwenyewe.
Ndio maana kuna muda unaona nakaa kimya kwanza kwa sababu sina akunipusha kunisukuma fanya hivi, uende ushoot, ingia studio nini, hapana. Ila magoma kuna nyimbo zaidi ya 5 naachia, nazipangia tu muda wake, unaona. Na kila nyimbo itakuja na video, unaona, kama Mungu akijalia.
Hivi tokea umeanza game yako ya muziki mpaka right now, haija kutokea labda ukawa na management walikuwa wanakupush namna moja au namna nyingine kwenye kazi yako ya muziki?
Management nilikuwa nayo ila tumeachana 2020, Love it the Queen ya.
Ndio.
Ndo tukafanya ile magoma Deka na Alphaton. Tulifanya magoma haya. Tena video bora hivi, yani Mikocheni, yani tulishoot sana Dar es Salaam.
Katika video zako zote, hivi ni kitu gani ambacho unachokizingatia zaidi sana kabla hujafanya video zako zote?
Nachokizingatia sana
Ndio.
nipendeze kwanza.
Upendeze kwanza.
Yeah.
Upoe.
Nipoe, yani nikae unyama ya ni kweli.
Wanyamwezi tunasema upoe kwanza. Kwa hiyo ukishapoa hapo uhakika.
Uhakika nipoe nini fresh, mazingira fresh.
Hivi mara ya mwisho wewe kuhisi kwamba katika video yako hii hapa nimeua sana ilikuwa ni video gani?
Sasa video zangu zote kali.
Kuna moja kati ya zile zote kali, kuna moja lazima uwe umeikubali sana. Ni video gani?
Deka.
Deka.
Deka nimeua sana, afu mavazi ya bei sana.
Kwa nini Deka? Kwa nini Deka?
Kiatu chenyewe ukiona kiatu unaogopa.
Hivi kwa nini Deka? Katika migoma yako yote kwa wewe umeikubali Deka, kwa nini Deka?
Kwa sababu Deka ni video ambayo nimefanya na director mkubwa Dar es Salaam ambaye anashuti kina Beka Flavour, kina Kayumba. Afu jamaa alipangilia tulivyoingia nani kushuti. Tunatoa yani tulichukua mizigo Kariakoo na yale mamifuko mifuko hadi tulifika location. Mavixen wanaokopa, afu mavixen wakubwa. Mela Cute ule demu anafana kina Mbosso sasa hivi. Kuna nyimbo nimeona alifanya na Billnass, huyo nishafanya nao ya. Ile ilivyofika pale mademu na watu tunatoa mzigo kwenye mamifuko, vitu vipi afu. Ila tulikuwa na ndugu yetu. Kwa ndugu yetu Gaspar. Alikuwa anapangilia, anatupeleka hivi hivi na vile. Video yenyewe iligharimu milioni 2.
Gharimu milioni 2.
Mavazi ya si wawili yaligharimu mingine milioni 1 na laki 5, mimi na Alphaton. Yeah.
Hivi unahisi ni kwa nini zaidi sana ile ngoma, au ilikuwa imejilenga imejikita kwa upande gani, au kulikuwa kuna mtu special ulikuwa unamwimbia kupitia ile ngoma?
Deka.
Ndio.
Deka ni ngoma fulani ukisikia ni ya mapenzi.
Ya mapenzi ndio.
Alafu unamwimbia mwanamke. Yaani ile dem ni tajiri ana kibunda.
Alafu una chochote.
Una chochote.
Alafu unamtaka.
Alafu unamtaka, alafu Bridge nakwambia unitumie kagari usiku silali mama.
Au sio? Au vipi? Kwa hiyo kama akikutumia kagari mwanangu ndio ile usingizi utakuwa unaupata au vipi?
Usiku silali ile asiponitumia kagari.
Sam De Miles, hivi ni kiatu kikipita bei shilingi ngapi uweze ukanunua?
Siwezi nikavaa kiatu cha chini ya 100,000.
Chini ya 100,000 uweze ukavaa.
Amini. Labda juzi juzi hapa nimevaa ya Jordan.
Ndio.
Nimechukua 95.
95.
Yeah.
Hivi ikipitilizia ikifika kwamba shilingi ngapi uweze ukanunua?
Kupitilizia. Kwa mimi ni mtu wa baba wa familia.
Ndio.
Siwezi nikavaa kiatu cha 200,000.
Uweze ukavaa
Mwisho kabisa mimi navaa kiatu cha 150,000.
150,000.
Ndio.
Watu wamekuzoea sana kuona una rasta kama rasta, kwa nini sio kipara?
Siwezi.
Kwa nini sio kama Shazi wala bana?
Upara? No, Shazi yule jamaa ni mtu ambaye kwanza ukiona ile midevu yake
Yule jamaa. Au sio?
upara unamhitaji. Kwa sababu mtu ukifuga midevu inatakiwa huko juu una nywele.
Au sio?
Yeah.
Wewe mwenyewe mbona una ndevu mwanangu?
So kama zile za jamaa. Jamaa amejaa humu. Unaona? Hivyo.
Hivi ni mtindo gani wa nywele uweze ukanyoa?
Mtindo gani wa nywele ambao siwezi?
Uweze ukaunyoa watu waambie unyoe.
Mimi yani mtindo wangu wa nywele ni unasheviwa hivi hivi. Sipendi rasta sana. Unaona ni rasta yani rafu rasta, yani ni nywele za kawaida na kuna vijirasta rasta.
Ni rasta sana.
Unaona zinavyokaa. Hivyo.
Ukiwa upo location ni kitu gani ambacho unachokizingatia zaidi sana tukiachana na kupendeza?
Nikiwa location.
Ndio.
Kwanza nikiwa location ni mtu huwa anatania sana, na mtu napenda kucheka na watu, unaona. Ni mtu alafu naheshimu kila mtu na kwa sababu najua tukiwa location kila mtu pale ana kazi yake.
Ndio.
Kuna ambaye anashika hichi, anashika hichi. Hivyo.
Hivi ni video vixen wa design gani unaweza kufanya naye kazi?
Kwa hapa nyumbani
Ndio.
kuna kidemu fulani kinajiita Kiopra, ni kivixen.
Au sio?
Siwezi kufanya na
Hivi kwa nini huwezi kufanya naye kazi?
sababu zipo.
Yeah.
Sababu zipo kwa sababu kwanza ni mdada ambaye anafana na madogo zetu hao wanakuja kuja hapo. Madogo wenyewe hapo bado hapo chini. So kwa maana naweza nikasema no, madogo na wenyewe wanajitafuta, siwezi nikawakataa. Ila sisi kinachosumbua pia ule ulegendary, ule ukubwa.
Ndio.
Huwa tunataka tumchimbe mdada ambaye hajawahi kufanya na mtu
Kila mmoja afanye naye.
no, mimi nataka huwa nataka nimchukue mtu, bora nimchukue mtu ambaye hajawahi kufanya video na mtu. Njoo tufanye kazi. Na mplani tu hata japo ni mara kwanza atakuwa na aibu aibu. Ila ni mplani kwanza. Hiyo ndo sababu hiyo kwanza.
Hivi director wa design gani akiwa na tabia kama ambazo wewe mwenyewe huzitaki huwezi kufanya naye kazi pia?
Hasa hapa nyumbani kwanza wapo.
Ndio.
Madirector wa hapa baadhi yao, lakini unakuta director anavimba yani anajikuta sana kuliko star, alafu sisi ndo tunawapa hela.
Ndio.
Yeah. Ila
Yaani unakuta wewe ndio unampa hela alafu mwisho wa siku ile yeye anataka
kuna ile unakuta kwanza ukimcheki tufanye kazi, mnakuwa wana location mnatania ni hivyo. Ila ipokuwa kwenye kazi mkikutana hivi jamaa anajaa.
anajaa.
Ila Ila kuna director, kuna madirector wengine wa fresh, vurugu, yaani matania sana japo hamja plan hili na lile.
Hamjaplan chochote kile, au sio?
Yeah. Wapo.
Sam de Miles.
Yeah.
Au sio? Okay, anyway, sawa, watazamaji wa Kasaco TV right now wangetamani kujua, au mashabiki zako wangetamani kujua kwamba baada ya ile ngoma ya Deka, right now wategemee kutoka nini kwa upande wako wewe?
Kuna jiwe linakuja. Kuna ngoma inaitwa Goodbye X, yeah.
Goodbye.
Mimi na Stone Wizi na yeye Madden. Tulimshirikisha nyimbo ya watu watatu afu inakuja na video kabisa. Yeah.
Kwa hiyo ligoma linapiga watu watatu.
Ngoma inapiga Goodbye, yeah.
Inaitwa Goodbye X. Kwa heri ex wangu, au sio?
X, wende kabisa yani. Sitaki masiala.
Aisee, yaani watu wapo serious na mambo yao au vipi?
Yeah. Afu ni jiwe ambayo kila mtu akilisikia, japo bado halijaisha lipo studio.
Ndio.
Kila mtu akilisikia anasema hii sio nyimbo ya hapa.
Ipo story. Hii kama nyimbo ya mbele hii.
Kwa hiyo nilikuwa hata niachie audio. Watu wakasema hapana. Una muda hujaachia kazi. Afu ijue ni kubwa. Unaona ni kubwa sana, fanya video. Ndio najichekecha hapa, nikwambia mimi sina supporter.
Ndio.
Sina management. Najitizama tizama hapa. Sisi vitu vyetu tunataka viwe vikubwa. Washikaji wapendeze, nigaramikie nguo za ambao ni lazima location, ni ambao tulifanya nao kazi mimi mwenyewe. Unaona? Tuzingatie kwanza kichwa tukiemelewe pia huko.
Au sio? Anyway, kwa yule asiyokujua Sam de Miles ni mtu wa design gani?
Sam de Miles ni mtu ambaye mtu pisi kwanza.
Ndio.
Yeah, ni mtu pisi, mtu ambaye anacheka na kila mtu. Sinaga shida. Kwanza mimi sijui kama kuna mtu ambaye nabifu naye kwa hapa nyumbani, sidhani. Labda mtu upendwi na kila mtu. Mtu aweze kapendwa na watu wote.
Huwezi kupendwa na watu wote, so wewe sio pesa mwanangu.
Yeah. Yeah.
Au unasemaje?
Kuna ambao wanakuchukia yule jamaa ipo hivi hivyo hivi, lakini mimi ni mtu ambaye najionaga sana mimi ni mtu ambaye sinaga noma na mtu.
Hivi kwa hapa nyumbani kwetu, au sio? Nikikupa tuzo mbili, uwape wasanii wa hapa nyumbani kwetu, utampa nani na nani?
Zote najipa mimi.
Unajipa wewe. Mbona kama unajipendelea?
Mimi ni mkubwa afu naweza. Japo mwaka jana najipa mwenyewe.
Kwa hiyo unachukua mwenyewe, au sio? Hivi ni kitu gani usichokipenda kwenye media za hapa nyumbani?
Media za hapa kipindi cha nyuma media za hapa zilikuwa sana za uzinguzi.
Ndio. Ndio.
Hadi mwanamuziki atake kufanya interview eti sisi tuwalipe tena.
Ndio.
Unaona? Kwa sisi yani ndio mnatutoa, mnatupeleka mbali. Unaona? Sasa kipindi cha nyuma hapo oya Kasaco TV au Alexander TV au nini hivyo hivyo. Ni hivi na hivi tena mnamchekecha msanii. Sio wenyewe tunajitafuta bro.
Wanamchekecha. Ile shilingi 50,000 hapo, au unafanya kazi kwa.
Unaona? Eka sini kufanya interview. Ila sasa hivi kwa sasa hivi ni kama mnajituma sana, afu asanteni sana.
Au sio?
Yeah, sasa hivi mnajituma tukiwa naweza nika mfano hiyo video nikiwa location kwenye hiyo video yangu nitakupigia simu, oya Kasaco tuishi.
Appreciate.
Njoo. Nipo location, tukiwa location pale watu wafanya interview nini kabla ngoma haijatoka mnatutambulisha, mnatupeleka viral. Kile ndio kitu ambacho sisi ni vijana tusaidiane.
Kwa ndo kitu ambacho ukipendi kwenye media.
Mlikuwa mnasumbua hapo nyuma hatari.
Nasumbua. Yaani kabla ya kufanya kazi unachekechwa kwanza.
Hadi msanii tulipe kwanza, hapana.
Au sio? Wanangu nafikiri kwamba mmewafikia, au sio? Inasema nini? Asante kwa wale ambao tayari umesha subscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya Kasaco TV ili mradi kujipatia update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Au sio? Sam de Miles, neno moja kwa watazamaji wa Kasaco TV mpaka right now.
Watazamaji wa Kasaco TV, endelea kutufuatilia TV yetu hii pendwa. Wanatujali. Kama huja subscribe, subscribe. Acha uchoyo. Afu mfuatilie Sam de Miles, mwaka huu unakuja kijani vita vikubwa sana. Yeah.
Bwana, moja kati ya wasanii ambao tuliwamisi sana kwa muda mrefu, au sio? Sam de Miles, mzee wa ukoko.
Original Mzee wa Ukoko.
Au vipi? Mwanangu sana.
Malion Fest.
Mara mpesi. Behind the camera yupo mwanangu sana mtu mbadi na sau mwingine ni Zedon ambaye amenifanya kila siku nazidi kushine na kuonekana na kunipeperusha every time, au sio? Kwenye mic wewe ni Ushi Gang, Ushi for Fashion at ATZ. Siku hizo ni Mr. Timberland, au sio? Watu wanazingatia sana miguu. Ninachokiamini mimi ni kwamba bila connection huwezi kutoboa, au sio? Hii ni moja kati ya connection nimekupa, nimekuletea Sam de Miles ili mradi ujue kwamba nini nini na kwa nini imekuwa nini. Na asante kwa wewe ambaye ulianza na mimi tokea mwanzoni mpaka tumekwenda kuhitimisha. Goodbye.
Kasaco TV, we make it happen.